Nitakurejesha nyuma kidogo wakati Fiston Mayele anajiunga na Young Africans. Mayele bara la Afrika lilikuwa halimfahamu kama inavyomfahamu wakati huu. Kwa wakati huu tunafahamu sio tu barani Afrika, ulimwenguni kuna uhaba wa washambuliaji. Unakuja kuzungumzia klabu mbalimbali barani Afrika, kubwa barani Afrika ambao tunazungumza kama magiants, wana struggle kwenye eneo la ushambuliaji. Nitakupa mfano mmoja, National Al Ahly takriban misimu mitatu wamekuwa wana struggle kupata namba 9 ambaye ni perfect namba 9. Walimleta Anthony Modeste kutoka Borussia Dortmund, alistruggle kwenye kikosi cha National Al Ahly. Wakamleta pia mtu kama vile Wessam Abou Ali, Mpalestina mwenye asili ya Denmark, alistruggle kwenye kikosi cha National Al Ahly. Safari hii wana Najib Gradisal ana struggle, anaingia toka nyingi kwenye kikosi, lakini pia msimu huu pia wamemuongeza mtu kama vile Mohamed Sherif, Misri ambaye ametoka nje ya bara la Afrika kuja kucheza National Al Ahly, naye pia ana struggle. Kwa Pyramids kumpata striker aina ya Fiston Mayele ambaye nafikiri Young Africans walimwacha mshambuliaji ambaye alikuwa bora kweli kweli, alikuwa ni mshambuliaji ambaye yupo kwenye peak, tunasema alikuwa yupo kwenye kilele chake. Huyu ndio Mayele ambaye kila mmoja anamfahamu. Wakati anajiunga na Young Africans, Young Africans walikuwa wamefanya sajili mbili za washambuliaji, Heritier Ebeneza Makambo akitokea Horoya nchini Guinea, lakini na Fiston Mayele akitokea Association Sportive Vita Club. Unakuja kuangalia msimu wake wa kwanza akiwa na Young Africans, Fiston Mayele alikuwa second top scorer nyuma ya George Mpole. Msimu uliofuatia unaangalia Mayele huyo huyo alikuwa mshambuliaji namba 1 sambamba na Saido Ntibazonkiza ambao walilingana magoli, lakini msimu huo huo pia Fiston Mayele alikuwa ni top scorer wa kombe la shirikisho barani Afrika, Yanga ikiwa imefika hatua ya fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika akiwa sawa na Ranga Chivaviro wa Marumo Gallants wakati huo. Unakuja kuangalia mara baada ya hapo ndio ubora wa Fiston Mayele ukaanza kudhihirika barani Afrika, akaonekana ni striker ambaye anajua kufunga kweli kweli, na always tumekuwa tunasema kwamba mshambuliaji utamhukumu kwenye kufunga pekee na sio kwingine, na ni wazi kwamba Fiston Mayele anafunga kweli kweli. Unakuja kutizama kwenye msimu uliomalizika wa ligi ya mabingwa barani Afrika amekuwa ni top scorer goli 7 nyuma ya Imamu Ashur mwenye goli 6 wa National Al Ahly. Unakuja kuzungumzia kwamba ameshakuwa jini fox on the box kwenye eneo la ushambuliaji. Pyramids mpaka wanafika fainali wanatoa ubingwa wa ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya Masandawana Mamelodi Sundowns. Unaweza ukasema kwamba asilimia 85 Fiston Mayele amehusika pakubwa sana. Unakuja kuangalia eneo lao la ushambuliaji wamekuwa wana watu kama vile wakina Wahabi, lakini Fiston Mayele amekuwa anachangia kwa sehemu moja ama nyingine. Tazama kwenye timu yake ya taifa DRC Congo, Mayele amekuwa ni mtu ambaye japokuwa amekuwa anaingia toka nyingi, amekuwa hapati nafasi ya kuanza mbele ya Cedric Bakambu, lakini amekuwa ni mshambuliaji ambaye kwenye call up ya mwalimu Sébastien Desabre kwenye kikosi cha timu taifa ya Congo amekuwa anaitwa mara kadhaa. Hii yote inakwenda kumjumuisha kwamba Fiston Mayele ni miongoni mwa washambuliaji bora ulimwenguni kwa wakati huu. Pyramid wana mshambuliaji ambaye thamani yake inazidi kupanda siku zaidi ya siku. Binafsi yangu naamini Fiston Mayele jana alideserve kuchukua hii tuzo kwa wale ambao walikuwa wanapambana nao. Though hata pia kwa Oussama Lamlioui, mshambuliaji wa RS Berkane, alikuwa na msimu bora kweli kweli. Alikuwa top scorer kwenye michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika akiwa na RS Berkane, lakini pia alikuwa ni top scorer wa michuano ya CHAN ambayo ilifanyikia Afrika Mashariki. Lakini kwa Fiston Mayele ana mchango mkubwa sana hata tu kwenye performance. Pyramids ilikwenda kucheza mchezo wa Intercontinental dhidi ya Al Hilal ya Saudi Arabia. Fiston Mayele alifanya makubwa kuliko, alipiga hat-trick kama sikosei kwenye ule mchezo. Watu wakaanza kumzungumza Mayele kwa ukubwa sana. Kwa hiyo mimi nafikiri Mayele alideserve moja kwa moja kwa hiki ambacho nimekizungumza tangia msimu huu umeanza akiwa na Pyramids kwenye national team, namna ambavyo amekuwa anachangia. DRC Congo hii leo tunaizungumza, wanakwenda kucheza ile playoff ya Intercontinental na timu nyingine kutoka bara lingine ili kusaka tiketi ya kufuzu michuano ya World Cup. Fiston Mayele akiwa ni mmoja wapo kwenye hiyo call up, na mchezo wa mwisho aliweza kuingia dhidi ya Nigeria. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye kwa wakati huu bara la Afrika ni kama linakwenda kumzungumza Mayele kwa upana zaidi kutokana na kile ambacho amekionyesha kiwanjani kwa performance yake ya msimu huu.